Utawala wa Trump umewataarifu wanahisa kwenye Benki ya Dunia kuwa Rais Donald Trump ana azma ya kumteua afisi mwandamizi katika wizara ya fedha ya Marekani David Malpass ili aiongoze taasisi hiyo ya kifedha. Lakini Malpass anahitaji kuungwa mkono na wanachama 12 wa bodi ya utendaji ya Benki ya Dunia. Mteule huyo akiidhinishwa atachukua nafasi ya Jim Yong Kim aliyejiuzulu kwenye uongozi wa Benki ya Dunia miaka 3 kabla ya muhula wake kumalizika. Taarifa zinasema Kim alitofautiana na utawala wa Trump kwenye maswala ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuhusu rasilimali za maendeleo. Waziri Mkuu wa Ugiriki Alexis Tsipras leo amekutana na rais wa Uturuki mjini Ankara katika juhudi za karibu kuboresha uhusiano kati ya nchi mbili hasimu. Tsipras ameliambia shirika la habari la Uturuki kwamba mazingira bora yapaswa kujengwa ili kuwepo uhusiano wa kihistoria kati ya Uturuki na Ugiriki. Rais Recep Tayyip Erdogan na Tsipras wamechukua mikakati ya kujenga uhusiano mzuri kati ya mataifa yao. Jopo la mahakama mjini New York limeanza kuzungumzia mashtaka yanayomkabili mtuhumiwa wa biashara ya madawa ya kulevya Joaquin Guzman maarufu El Chapo ili kutoa maamuzi yao. Baada ya kipindi cha miezi 3 kusikiliza ushahidi, jopo la mahakama watatangaza iwapo El Chapo ana hatia au la. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed wiki iliyopita aliandaa kikao cha maswali na majibu na wabunge, zoezi ambalo alianzisha tangu kuchukua hatamu za uongozi mwezi Aprili mwaka jana. Abiy ambaye alichukua uongozi kutoka kwa mtangulizi wake aliyejiuzulu baada ya mzozo wa kisiasa wa miaka 3, amekwisha fanya mageuzi kadhaa ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha wapinzani wa ndani na nje ya nchi kwenye serikali, kuachia huru wafungwa wa kisiasa na kumteua mpinzani kwenye uongozi wa tume ya uchaguzi.